Katika jina la Yesu Kristo. Nalibariki jina lako Mfalme wa amani, wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Tumekuona Bwana ukiwa nasi, tumeuona uaminifu wako, tumeona matendo yako makubwa. Nasi watoto wako tunasogea mbele zako kwa unyenyekevu tukisema ni asante. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutembea nasi, asante kwa kutulinda, asante kwa kutuonesha uaminifu wako Bwana. Tangu ilipokuwa Jumamosi, ikawa ni Jumapili na leo ni Jumatatu, umetupa wiki nyingine tena, na tunaamini baraka ni nyingi sana mbele yetu, kwa sababu Bwana utakuwa pamoja nasi. Asante Mfalme amani kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Tunakuita Yesu, uwe nasi, uwe nasi Bwana, tufundishe, uwe nasi Bwana, tuelekeze, uwe nasi ukafanye yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mwema amekuwa mwaminifu, Bwana mwema amekuwa wa upendo mwingi, Bwana mwema amekuwa nasi katika vipindi vyote, tumeuona mkono wake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeuona uaminifu wa Bwana. Tunakusihi weka mambo yako sawasawa, kaa Bwana na jambo. Na Mungu ametusemesha jambo hili na tuna uhakika Mungu analo kusudi. Mungu ana sababu na mtu mmoja, Mungu amemkusudia mtu mmoja katika hii wiki nzima. Bwana asifiwe. Sisi ya kwetu ilikuwa ni kujiandaa, ya kwetu ilikuwa ni utayari, ya kwetu ilikuwa ni utayari kwamba tusikie kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nasi tunakukaribisha twende mbele za Bwana. Weka mambo yako vizuri, nasi tukasikie kutoka kwa Bwana. Wakati Bwana anatupa agizo hili, hata sisi wenyewe hatukuelewa Mungu ana kusudi gani au Mungu ana mpango gani. Sisi ilikuwa la kwetu ni kuwa tayari tu kusikia, lakini hatukuelewa lile kusudi halisi la Mungu. Lakini muda unapozidi kwenda ndipo ambapo tunaona kwamba Bwana ana kusudi kubwa na hili jambo ni pana kuliko ambavyo tulilichukulia wakati tunalipokea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama vizuri swala la kudelay na stagnation ama tuseme kudumaa na kucheleweshwa liko katika namna pana sana. Liko katika namna pana, na sisi kama watoto wa Mungu natamani tulione kwanza kwa namna mbili, afu kisha tutabase na ile ambayo Mungu ametukusudia. Hili jambo liko katika namna ya kimungu, lakini pia iko katika namna ya shetani. Yaani shetani anaweza akafanya uchelewe ama udumae, lakini Mungu pia anaweza akafanya uchelewe ama udumae. Bwana asifiwe. Unaweza ukashangaa ukasema Mungu kweli anaweza akanichelewesha, Mungu anaweza akanidumaza. Hayo mambo yanawezekana kabisa. Yanawezekana, na tukiangalia mfano mtumishi wa Mungu Ayubu, tunaona kabisa Mungu aliruhusu. Wakati unaangalia katika sura yake ya pili unaona adui anakutana na Mungu, anakuwa kama wana discussion hivi, anamuuliza umetoka wapi? Anasema nimetoka huko kuzunguka zunguka duniani. Lakini Mungu anajaribu kujitapa, anajaribu kumuonyeshea kwamba umemuona mtumishi wangu kule. Yaani Mungu anajivuna kwamba umemuona mtumishi wangu kule, kuna mtumishi wangu yuko kule, umemuona na amekuwa mwelekevu. Yaani Mungu anajaribu kueleza sifa za Ayubu. Lakini shetani akaambia, bwana mkubwa, yule mtu yuko vile kwa sababu umemzingira pande zote, yaani kwamba mimi sina namna ya kumfikia. Bwana asifiwe. Yaani kwamba ungenipa ruhusa tu nimguse hata kidogo uone kama ataendelea kuwa na wewe. Bwana asifiwe. Na tunaona kwamba Mungu akaruhusu, akamwambia adui, ninakupa, mjaribu kwa namna unayoweza, mwachie roho yake peke yake. Kwa hiyo Ayubu alipita kipindi ambacho wote tunaweza tukakichukulia kama mifano, lakini kiuhalisia ni kwamba alipita kwenye yale mazingira ikiwa ni mpango wa Mungu kamili. Ama tuseme kwamba Mungu alikuwa ameruhusu Ayubu apite kwenye yale mazingira. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mfano wa kukuonyesha kwamba si kila mtu ambaye amechelewa, si kila mtu ambaye amedumaa katika maendeleo ama kuna vitu fulani anakuwa navyo basi ni mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na vivyo hivyo tunakuja kuona kwamba pia hili swala la kudumaa ama kuto kuendelea, adui pia amekuwa akifanya mambo kama hayo. Amekuwa akichelewesha vitu kama hivyo. Kuna vitu vinakuwepo makusudi. Bwana asifiwe. Adui amekuwa akitumia huo mwanya kwa ajili ya kufanya watoto wa Mungu wasifikie kwenye ile kusudi ambayo Bwana analitaka. Japo watu wengi imekuwa ni jambo ambalo ni ngumu sana kutambua kama umechelewa ama ni ngumu sana kugundua kama umekwama, kwa sababu adui si unajua yuko rohoni.
Mambo ya adui yako rohoni, anasuka mipango yake. Yaani akisha kupigia mahesabu, akajua huyu jamaa huyu baada ya miaka 2 atakuwa ni mtu fulani, anachokufanya ni kukutengenezea mazingira ambayo hutafika kwenye hicho kitu. Hutafika. Bwana asifiwe. Na wewe utaona ni kawaida, mbona fulani hivi, na unakutana na watu wanakutia moyo, wanakuambia wewe sio wa kwanza, wewe sio 1 2 3, ni mbona ni kawaida, mbona ndivyo inavyokuaga. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba unachukulia kitu kawaida, lakini kiuhalisia sio cha kawaida. Tunaona katika kitabu cha Danieli, Danieli ambaye alikuwa anaitwa Belshaza zamani, wakati wa kufunga kwake, na neno la Mungu linasema alifunga kwa majuma matatu. Na tunakuja kuona kwamba pamoja na kufunga na kuomba na muda wote ambao alikuwa amejisogeza mbele za Bwana kwa maombi, na kama ambavyo tunatambua habari ya Danieli kwenye Biblia ilikuwaje, alikuwa ni mtu wa aina gani, lakini tunakuja kuona kwamba kumbe kuna malaika alikuwa tayari amebeba majibu yake kumletea Danieli, lakini malaika huyo huyo akawa amekwamishwa njiani anga na mkuu wa anga, yaani alizuiwa kwa siku 21 asimfikie Danieli. Kwa kumbe kuna mambo mengine yanachelewa, adui anafanya hivyo makusudi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema hivi, unaweza ukajipima kwamba kwani kuna kitu mimi kimechelewa, mbona ni sawa? Kuna vitu tunaweza tukaviona viko sawa, lakini kiuhalisia haviko sawa, mtu wa Mungu. Kuna mazingira adui ambaye anakulazimisha kuyaona kama yako sahihi, lakini si sahihi. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba si kila aliyechelewa ni mzembe. Sio kila aliyechelewa ni mzembe. Kwa kuna adui anaweza akakucheleweshea jambo, lakini pia kama anaweza akakucheleweshea jambo ili usifikie kusudi lako, kuna baraka anaweza akaviruhusu, yani kuna vitu akaviruhusu vifanikiwe haraka ili usifikie pia kwenye lengo. Bwana asifiwe. Kuna vitu anaweza akaviruhusu haraka haraka kama ukavipata na ukadhani kwamba umefanikiwa ili relax, lakini pia anakufanikishia in a way kwamba Bwana amekupa neema fulani, Bwana amekupa neema labda umesoma, labda umesoma udaktari na vitu vingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu kwa sababu okay, naweza nikaanza before that. Mungu kama amewekeza kitu ndani yako labda kinachohusu udaktari, adui anaweza akakupigisha matime huku chini, akakufanya ujione labda ni labda mwanasiasa. Ukiwa mapema kabisa hata hujamaliza chuo huko kwenye udaktari, yani anakuona, anajaribu kuchepusha. Yes, nimepata neno zuri. Anajaribu kuchepusha kile kitu ambacho Mungu amekuwekea kina ukuu. Lakini wewe kwa sababu unaona huko unafanikiwa, nadhani huku ndiko, lakini kiuhalisia siko. Bwana asifiwe. Mungu amekupangia jambo kubwa mahali fulani ambalo linahitaji kutulia tu, lakini adui anakupatia kazi. Wewe unadhani ni kazi. Nimepata kazi, nimefanikiwa, lakini kumbe amekupa hiyo makusudi ili usikutane na ile ambayo ni ya kwako ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi delays zinatengenezwa. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukajipigia tathmini, ukajitathmini. Unadhani kweli ni mpango wa Mungu, ukakaa ukasoma, ukapata kazi. Rama saika ndarabo saika. Bwana amekupatia neema, umepata kitu, labda umeelimika. Ukijitazama, ukijitathmini pamoja na vyeti vyako na kila kitu, unaona kabisa hapa mimi level nayostahili ni kuwa level fulani ya juu. Lakini unashangaa hizo level za juu zipati, unakuja kupata kazi ndogo ndogo ambalo wale watu ambao hata wewe umewaacha kimadarasa na kielimu ndio wanakuwa mabosi wako. Kiuhalisia unaweza ukasema ni ushindi, na watu wanaweza wakakwambia kwamba ni unyenyekevu, lakini ukitazama vizuri, ukipiga jicho lako sawa sawa, unakuja kugundua ni mkwamo pasipo kujua kwamba umekwama. Bwana asifiwe. Adui akijua ndoa yako imebeba baraka nyingi, atakupigisha mataimu msichana, unashangaa watu ambao unakutana nao sio sahihi tu, sio sahihi. Maplayboy ndio unaokutana nao, unakutana na wanapendwa sana na waume za watu, au unapendwa na watu ambao hawamjui Mungu. Hiyo sio kitu ya kawaida, sio kitu ya kuiona kawaida. Adui anakutengenezea mkwamo, na itafika wakati atakudump kwamba anajua huna pa kwenda, ameshakuchelewesha, ameshachelewesha baraka zako. Adui akijua kwamba umebeba uzao wenye nguvu, atakupigisha mataimu, utajikuta ndoa yako unaichelewea tu. Bwana asifiwe. Kuna wakati tunaanza, sijui niendelee na shule, sijui nibaki, sijui niendelee kusoma, sijui nifanye nini. Adui anakupigisha matime ambazo kwako nadhani ni mafanikio, lakini kumbe amekutengenezea mkwamo. Lakini unaweza pia ukatathmini kwa kuangalia aina ya maisha ambayo unaishi. Umekaa kwenye hayo maisha kwa muda gani? Bwana asifiwe. Jipigie mahesabu miaka miwili nyuma, kuna tofauti? Kuna tofauti?
Mara yako ya mwisho hiyo huo mshahara wako, kuna mtu nilikuwa najaribu kuzungumza naye, yaani toka mwaka 2013 tunafunga ndoa, alipata kazi, huu ni mwaka wa 12, mwaka wake wa 12 na mshahara wake ni ule ule. Bwana asifiwe. Unadhani ni sahihi? Unadhani kwamba mambo ni kwamba vitu havijapanda? Si ni kwamba kuna vitu vinapanda, kuna gharama zinaongezeka, kuna maisha yanaongezeka, lakini hata yeye mwenyewe anakuwa amepanda level, ameongeza experience, ameongeza na vitu kama hivyo. Haiwezekani ndani ya miaka yote 12 yuko kwenye nafasi ile ile. Kuna watu wanaingia, wanamkuta na wanamwacha na wanaongezeka vyeo, yeye yuko pale pale, mshahara ni ule ule, ambayo imefanya na aina yake ya maisha yakawa ni yale yale, nyumba ambavyo aliijenga mpaka leo. Roho Mtakatifu anikumbusha kuna vitu tumepewa, Bwana alitupatia, lakini toka alivyotupa hatujaendeleza chochote, viko pale pale. Bwana asifiwe. Kiuhalisia sio mpango wa Mungu. Natamani tutumie muda kuangalia na kulipima hivi tuone ili jambo lina upana kiasi gani. Mungu alikuumba, alikuwa amesha kuandalia kwamba utatoka hapa, utaingia hapa, utaingia hapa, utaingia hapa, utaingia hapa. Lakini badala yake tunakuwa tunaenda mbele za Bwana kuomba tu vitu, lakini tunasahau kumbe kuna vitu vinaweza vikawa vimezuia tusipate mambo yetu. Kumbe kuna vitu vinaweza vikawa vimezuia tusipokee zile baraka ambazo Bwana ametukusudia. Unapojiuliza kwa nini, mbona mimi nikijiangalia uwezo nilionao na labda elimu nilionao, mbona sistahili kuwa hapa? Bwana asifiwe. Unaenda unakutana, kuna mahali nilikutana na watu na roho yangu ikaniuma sana, na huu si mpango wa Mungu, ninakwambia hakika. Watu ambao walikuwa tunakuwa wanafanya vizuri mpaka wewe unawadmire, wazazi wanakutolea mfano kwao. Ukikutana nao hata wewe unaweza ukapiga picha, wako wapi? Wanaishi maisha gani? Kuna mpango wa Mungu kweli? Hakuna kucheleweshwa na kudumaa kwenye mazingira yao. Lakini hata wewe ukiangalia, hakuna kudumaa kwenye mazingira yako kweli? Unafikiri mpango wa Mungu unakaa miaka 10, 12, 13 huko kwenye nyumba ya kupanga? Si mpango wa Mungu. Kuna mahali umebanwa. Hiyo sio nje, hiyo haihusiani na elimu yako, hiyo haihusiani na kitu chochote kile. Bwana ametuumbia kuendelea. Bwana ametupa kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Bwana ametupa ngazi ambayo anatamani tupande kila siku. Kwamba Bwana amekupa nyumba, anategemea ndani ya siku fulani mtu akiondoka akakaa miaka miwili akirudi akute kuna kitu kingine, akute kuna badiliko. Lakini kama mambo ni yale yale day by day kila siku, yani kuna mahali ukiingia pako vile vile, yani na siku zinavyozidi kwenda ndio panavyozidi kufifia. Hakuna mpango wa Mungu hapo. Bwana asifiwe. Kwa hapo tunaweza tukaona ni kwa jinsi gani mtu unaweza kawa umedumaa na hujajua kama umedumaa. Unaona ni maisha ya kawaida, ndio ilivyo, afu unadhani ni unyenyekevu, lakini si mpango wa Mungu. Kuna wakati unapanga kufanya mambo ya msingi sana, yale ambayo yanahusiana na wewe sana hauyaoni kama ni ya maana, lakini yale ambayo hayakuhusu, ambayo yanakuja na kupita, ndio unaona ya maana. Unaweza ukapima maisha yako ya kiroho, umeongezeka? Umeongezeka jinsi ambavyo unahusiana na Mungu? Umeongezeka kihuduma? Kuna impact yoyote unaifanya kwenye ulimwengu wa roho? Jipime, umeokoka lini mpaka leo, umeleta manufaa gani kwenye ufalme wa Mungu? Jipime, ni sawa, yani hiyo iko mwenyewe, hakuna mtu ambaye anaweza akasikia unachokiwaza ndani. Hebu jipime, kuna manufaa yoyote umeleta? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kucheleweshwa ambako adui anakuandaa makusudi pasipo wewe kujua, na hilo ndo kusudi letu ambalo tunaenda mbele za Bwana kwenye hii wiki. Lakini pia Mungu hafurahishwi. Tuliwahi kuwa na somo, Bwana anapendezwa na jinsi tunavyozaa sana, vile ambavyo unazaa matunda hata kama si ya kiroho, yaani vile unavyokuwa na maendeleo, umetoka hatua hii umeenda hatua hii, umeanza na biashara ndogo inazidi kusogea, Mungu anapendezwa. Lakini unamkuta mtu anafanya biashara kawaida, anakwambia mimi sina tamaa, mimi tu hii ya kwangu nimeridhika. Ni kweli utaona kuridhika ni faida kubwa, lakini haiwezekani tukukute pale pale. Yaani unarudi mtaani, yule mama anauzaga vitumbua yuko vile vile, yuko na vitumbua vile vile. Basi sasa uza vitumbua, ongeza basi, expand soko, anza kusupply basi, anza kuuza kwa ukubwa, peleka madukani, anza kusupply kwenye hotels na migahawa. Bwana asifiwe. Lakini ukiona unafanya kitu kile kile, umekuwa kwenye familia ambayo toka mtoto mpaka mtu mzima biashara ni ile ile, haijawahi kuongezeka, haijawahi kufanya chochote, iko pale pale, haisogei, haishuki. Inashuka, tunaongeza mkopo, tunarudi tena pale pale, lakini haikui.
Umeuza mtumba toka watoto wako ni wadogo, basi tunategemea uzidi kukua kukua, uanze kuuza mabeli basi ya mtumba, anza kuagiza kontena uze mabeli tena. Hatutegemei unaenda kujumua mahali tena bado unatutembezea mtaani. Si mpango wa Mungu, mtu wa Mungu, ninakwambia. Si kusudi la Mungu akugharamikie, akukuze kwa gharama kwenye kukukuza. Ukiangalia maisha yako umekuwa kwa gharama kweli, Mungu amekusumbukia. Mungu amekupitisha kwenye njia nyingi kukunoa, lakini unakuja kuishi maisha ambayo hayafanani na kiasi ambacho Mungu amekupitisha. Hayafanani na kile kiasi ambacho Mungu ameruhusu ukapita shule, amekusomesha kwa kiasi fulani. Kuna kiasi tu unajikuta huko mahali fulani ambapo si mpango wa Mungu. Kuna mafanikio ambayo kwako unadhani ni mafanikio, lakini adui ameyaweka hayo ili kukufanya urelax, usisogee kwenye kusudi la Mungu. Na huko ndiko tunakoongelea kucheleweshwa. Wewe unadhani umefanikiwa, binti, unadhani labda kufatwa na aina fulani ya watu na playboy unadhani ni kawaida. Wanakuja wanaume, lakini wanaume wenyewe hawaeleweki. Si mpango wa Mungu. Adui anakutengenezea distraction hapo, unapishana na mbaraka wako. Au kuna tabia anaweza akakuvalisha adui kwa sababu anajua huyu nikiruhusu tu akaolewa, nikiruhusu tu, amani ni hasara ya adui. Anajua hapa tayari nimekula sana. Kwa labda anakutengenezea tu tabia tu mbovu ambayo hakuna mwanaume anaweza akasogea kwako akaimili. Unaweza usiwe malaya, unaweza kushangaa tu una kakiburi. Au anakutengenezea tu tabia ya kukataliwa. Yaani mtu anakutaa, yani akikuona kwa mbali sana, mtu akikukaribia tu, yani atamani, anaogopa. Anaogopa hata kukufanya kuwa rafiki yake. Labda ajipe hata muda, labda nimchunguze huyu mtu, nianze naye mahusiano nimuone, yani akikusogea hatamani hata kuwa na mahusiano na wewe. Bwana asifiwe. Lakini unajikuta unafuata na wanaume za watu, waume za watu tu, waume za watu, au wanaokuja hawezi kuwa wanaona kwa sababu sio mmoja, lakini ndio aina ya watu wanaokufuata. Sio mpango wa Mungu, na adui ametumia hiyo njia kukuchelewesha wewe, kwa sababu anajua nikimpatia huyu ndoa milango itafunguka, nikimpa huyu mwanaume mke kuna milango itafunguka na itakuwa hasara kwangu, nikiruhusu huyu dada akaolewa watoto watakaopata itakuwa ni hasara kwangu. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu unaweza ukaviona ni vya kawaida, anakuonyesha kwamba mbona unatongozeka, mbona wanaume wanakupataga, na unaona kweli kweli ninalipa, lakini kiuhalisia wanakufuata wa aina gani? Unajipima. Hapana, huu sio mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea Mungu ana vitu vikubwa na ndivyo tunavyotakiwa kuviona. Mungu ametuandalia, tena si kwamba mpaka tuombe, yani tunaomba kwa sababu tunajua adui halali, lakini kiuhalisia Bwana alishatengeneza mlolongo mzima wa maisha yetu, mtindo mzima wa baraka kutuelekea sisi. Kila kitu Bwana alishaandaa huo mlolongo, yani huyu atatoka hapa, ataingia hapa, ataingia hapa. Bwana asifiwe. Unajikuta mtu umemaliza miaka, mimi kazi sipati. Kuna kitu adui anakuchelewesha kwacho. Ni mara mia ukasema sipati kazi, ukatafuta kitu cha kufanya kwa uhuru, itakujia tu hiyo kazi. Lakini akijua huyu nikimpa financial freedom atanisumbua, adui atakubana tu, hautakuwa free financially. Anakupa tu kahela kakula, umekula tu basi, lakini ndani yako unatamani kuwa mtoaji, unatamani kumtolea Bwana, unatamani kusaidia watu, unatamani kufanya mambo makubwa makubwa. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu vikubwa vikubwa unatamani kuvifanya, lakini inashindikana kufanya kwa sababu tayari umetengenezewa mazingira ya kustuck, umetengenezewa stagnation. Bwana asifiwe. Umetengenezewa kucheleweshwa, na vitu vikishachelewa vikija, manufaa yake yanapungua. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kinachotarajia kikikawia moyo unaugua. Na ndio maana tunaona kuna tabu kubwa sana sasa hivi, vitu vingi, tabia za watu, watu kuwa labda na chuki, watu kuwa binafsi, watu kuwa na nini. Ukiangalia nyuma yake kuna hii kitu ya kucheleweshewa vitu, kuna hii vitu vyao kukwama, inatengeneza tabia ya mtu. Mtu anaona tu mambo yake aende, anajikuta tu ana hasira, anajikuta na msongo wa mawazo, anajikuta anashindwa kuamua sawa sawa, anajikuta anaamua tu ili mradi tu na mimi nitoke kwenye hii aibu. Anaamua tu kujitupa, mimi nitafanya tu kazi yoyote. Lakini Mungu hakukuumba kwa ajili ya chochote. Asante Roho Mtakatifu. Wewe si wa kufanya chochote, wewe si wa kila kitu. Mimi basi tu ngoja mimi nitafanya tu, sasa nitafanyaje? Kazi yoyote tu ili mradi ni kazi. Wewe ni tofauti, ninakwambia mtu wa Mungu. Adui anatengeneza hayo mazingira ili usifikie kusudi ambalo Bwana amelikusudia. Bwana hakukuumba ili uje ufanye chochote. Umekuwa ukikifanya hicho chochote kwa miaka kwa sababu Bwana anataka adui anataka kukupishanisha na kile kitu ambacho Mungu amekusudia.
Wewe sio wa kuchukua tu msichana wowote wa kazi, ngoja nichukue tu yote anisukume. No, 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 no. Nyumba yako sio ya kusukumia wasichana wa kazi, kwamba aje tu hapa anisukume, kwamba anakuja tu vitu ilimadi viende. Hapana, nyumba yako sio vitu ilimadi viende. Nyumba yako sio kufanya vitu ilimadi vimeenda, ilimadi tume. No. Kuna mpango wa Mungu ambaye aliuandaa, tena ni wa thamani. Jaribu kuiona hiyo thamani. Usipime vitu au baraka za Bwana kwa vitu vya kwako visivyo na maana, au sawasawa na ulimwengu huu ambavyo unaenenda. Bwana asifiwe. Adui anaweza akakuonyesha kwamba saizi hamna issue, nenda kafanye 1 2 3, achana na hivyo vitu vitakupotezea muda. Lakini vile ambavyo adui anakuambia vitakupotezea muda ndio vitu ambavyo vimebeba baraka zako. Umekaa umesoma na masters, wewe ni daktari, eti umekosa kazi, unasema ngoja tu nipate kazi hata ya marketing, nitembeze bidhaa, niwe natangaza bidhaa barabarani, natoka mimi ni agent wa kampuni labda ya cargo fulani. Sio mpango wa Mungu, mtu wa Mungu. Unaingiza hela ya kula tayari hapo umestack, tayari umestack cha kwanza. Uko pale pale, utakula, utalala, lakini hutaendelea mbele. Lakini pia inakutengenezea kuchelewa. Yaani kuna vitu vitachelewa. Bwana asifiwe. Kwa ni vema ukawa macho kiroho. Ni vyema ukaandaa sikio lako vizuri kusikia sauti ya Bwana anataka ufanye kitu gani. Kwa sababu katika mikwamo, katika kudumaa, baraka zetu zinapokawia, Mungu moyo wake unaugua. Kama anapendezwa na sisi tunavyozaa sana, tunavyofanikiwa sana, basi ni kinyume chake. Kama hatujaweza miaka 5 iliyopita, ni afadhali kuliko tulivyo sasa, basi tumekwama na tunamuhuzunisha Roho wa Bwana. Kama tuko pale pale, yani nyumba yako toka ulivyojenga iko pale pale, iko pale pale, mtu wa Mungu, na hali mbaya. Kama hujaweza, umekaa miaka mingapi, umetoka umekuwa kijana, hujawahi kuwaza, naona nadhani ni kawaida, vitu vingi mimi vya nini, naweza nikakaa popote. My dear, umekwama. Mimi ninakwambia umekwama. Kama hujaanza kuvuka mipaka ukawekeza, hata kuwa tu na hilo wazo, umekwama. Kama una uwezo wa kununua kiwanja cha milioni 2 lakini ukapuuzia hii hela kiwanja hiki chenye kiwanja gani, unakwama, mtu wa Mungu. Possession, kupossess, yani kumiliki vitu kunaanza hatua kwa hatua. Sijui kwa nini hili limekuja. Vijana wengi tunakwama hapa, yani tunakwama, tunadharau vitu vidogo ambavyo huenda Bwana ndo ameviweka hapo vitupe vitu vingi. Kuna mtu anauza eneo karibu na nyumbani kwetu, hata 20 20 halijafika, yani liko tu barabarani. Huyo baba watu alilinunua tu, kuna huyo mama alikuwa na shida zake, akasema ngoja ninunue nimsaidie huyu mama. Ni almost 15 years zimepita. Na yeye alinunua kipindi hicho, sio ilikuwa anasema ni 700,000. Ni eneo dogo kabisa liko barabarani. Juzi amepita Mchina amenunua milioni 700. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu vingine unaweza ukavipuuza kwa sababu ya kutokuwaza vizuri, kwa sababu ya kuwaza kileo kwamba hivi vitu ni vinyonge, hivi vitu havina maana, lakini kumbe ndio vimebeba mambo yako. Kumbe ndio vimebeba baraka zako. Bwana asifiwe sana. Mungu mwema asifiwe sana. Tusikwame watu wa Mungu, tusikwame. Bwana anatukusudia kwa mambo makubwa. Bwana anatutarajia kwenye ukuu mwingi. Mungu asifiwe sana. Bwana anatutarajia, kuna vitu vingi vikubwa Bwana anatarajia kutoka kwetu. Kwa kama anatarajia mambo makubwa na sisi tumekwama, wewe umeachiwa mirathi kwenu, umeachiwa mirathi. Yaani iko vile vile, yaani mtu akienda ni pako vile vile pameisha. Pako vile vile tena afadhali sasa hivi pamefubaa. Bwana asifiwe, tuambizane ukweli. Bwana anakupa kumiliki vitu vikubwa. Basi hata pameisha, paongeze thamani. Paka hata hiyo nyumba rangi. Bwana asifiwe. Mungu amekupa kaeneo fulani umekaweka pale, tunategemea uendelee mbele. Tunategemea kuna vitu ufanye. Yaani mtu akija siku nyingine anasema kuna kitu kimeendelea. Hapakuwa hivi. Lakini pako vile vile. Na ninakumbushwa hapa kuna mtu unamiliki vitu unasema hivi visitumike vibaya vidumu. My dear, Wachina wako bize kuandaa vyombo, kuna Wajerumani huko, Waingereza wanatengeneza mavyombo ya thamani, wewe unatunza mavyombo uliopewa mwaka 2009 kwenye kitchen party. Weti watu msitumie, vitaharibika hivi vya wageni. Vile ambavyo vinatengenezwa viwandani saa hizi anatumia nani? Nani aje anunue? Mtoto wa Mungu, unataka Bwana akubariki. Hizo hela ufanyie nini kama kuna vitu visivyo na maana unatunza nyumbani kwako? Nasema hivi kwa sababu mimi nina experience. Yaani kuna vitu ukienda mahali ulipigia picha ukiwa mtoto mdogo mpaka leo vipo. Ni vya nini? Ni vya nini? Huo sio mpango wa Mungu. Hiyo roho itutoke, watumishi wa Mungu. Hiyo roho itutoke. Ni mikwamo na tunatengeneza mikwamo ndani.
Vitu ni vile vile, kitu sawa tunatunza, lakini tunatarajia Bwana anapokuongeza uongezeke basi. Bwana anapokuinua inuka kweli. Bwana amekupa uwezo wa kubadilisha hata kitanda kila baada ya miaka mingapi, badilisha. Mwaka 10 na kitu, ukienda ile nyumba ni kitanda kile kile, design zinakuja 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 zinaondoka, wewe uko pale pale. Sio sifa, mtumishi wa Mungu, sio sifa. Tunaharibu makochi yangu, si sawa, wale waruhusu, umenunua watu wakae, kwa nini unataka watoto wakae chini? Unajitengenezea mikwamo wewe mwenyewe. Na ninakuhakikishia ndugu yangu, Mungu hafurahishwi. Bwana anasema nitakubarikia, nitakupatia ili uvitumie kwa furaha. Adui anakuminya na wewe unaona ni sawa, anakuminya, unaendelea, jamani msitumie vyombo, unarudi unapokea dada, hivi vyombo viacheni, viacheni vya wageni, wageni wakija watatumia. Sawa, ni vizuri kuwa na vitu kama hivyo, kuwa na utaratibu wa namna hiyo, lakini hatutegemei ununue sahani zikae zitumike miaka 5. Si mpango wa Mungu. Mimi ninakwambia mtumishi wa Mungu, badilika. Design zimebadilika na wewe unabadilika, unazidi kusogea hatua kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe. The more unazidi kujibana, the more unazidi kustuck. Waangalie watu wengi wenye hiyo tabia ya kufanya hivyo, wana maisha fulani hivi ambayo yako pale pale, si mabaya lakini si mazuri, yaani wako pale kiwango ambacho wamejipea. Yes, Roho Mtakatifu amesema vizuri, yaani wako kwenye kiwango ambacho wao wamejipa. Sasa nitafanyaje tu nifanye kazi yoyote? Yaani wapo kwenye zile kazi zozote ambazo wao wamejipa, wapo kwenye ule maisha yale ambayo ni yoyote, ili mradi anaweza kuliko kukosa kabisa, bora iwe hivi. Usikatae, mtu anamshauri mwenzie, usikatae wanaume, usikatae kuliko kukosa. Sisi wanaume watabu, hatuolewi kwa sababu wanaume ni watabu, wala hatuoi kwa sababu wanawake ni watabu. Tunaoa kwa sababu ndilo kusudi la Bwana sisi kufanya, na tutapata ambavyo sisi tunavitaka, tena kwa wakati ambao Mungu ameukusudia. Yule ambaye Mungu amemkusudia kuwa kwako ndiye atakayekuwa kwako. Kwa hiyo huwezi kwenda mbele za Bwana kumpangia kwamba Bwana nipe yoyote, kwa sababu si mpango. Na hayo maombi yanakujaga mara nyingi kwa sababu tumetengeneza mazingira ya kukwama na kuchelewa. Kwa hiyo tunapokwama, tunapochelewa, ndio tuko tayari Bwana uniokoe. Na kweli anakuja yule mwingine ambaye atafiti pale pale kwenye mkwamo, pale pale. Sio mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kama sio mpango wa Mungu, kumbe ni kosa. Wewe kuishi under average, kuishi maisha ya kawaida ni kosa mbele za Bwana. Wewe kuishi maisha ambayo sio Mungu alikuwa anakusudia uishi, umemkosea Mungu, nayo ni dhambi. Unaitukanisha jina la Bwana bure. Kukaa kuishi vile vile, majirani zako wanakaa na kuzunguka, wanaendelea mbele, wewe umekaa umetulia, unasema ni utaua na kuridhika. Nakwambia umemkosea Mungu. Kuishi vile vile si sawa. Kuishi pale pale miaka nenda rudi huko vile vile si sawa, unless una uhakika ni Mungu ameruhusu. Lakini kama si mpango wa Mungu, sio sawa. Tunatakiwa kuzunguka na kugeuka kusema jamani, kiasi tulichozunguka huu mlima inatosha. Lakini hatuwezi kwenda kusema inatosha, tukae sawa na Mungu kwanza. Tutaenda mbele za Bwana, hebu tumwambie Bwana kweli nilikosa. Nenda mbele za Bwana mwambie Bwana nilikosa. Nilitakiwa kuchukua hatua. Danieli alichukua hatua mpaka malaika akaachia majibu yake. Ayubu pia alichukua hatua, akamlingana Bwana Mungu wake na akaambia Mungu, siwezi kumkosa mimi Mungu kwa sababu ya kitu moja mbili tatu, na pamoja na kwamba ni Mungu alikuwa ameruhusu. Bwana asifiwe. Lakini pia hata yale ambayo adui amekuwa akiyatengeneza kwetu ni rahisi kutoka ikiwa tutaelewa mpango wa Mungu. Sasa kama tumekaa kwenye hicho kipindi chote tukaridhika, ni makosa mbele za Bwana. Tunamhuzunisha Roho wa Bwana ambaye amepewa kazi ya kutusaidia. Kuna wakati anatuletea misaada, lakini sisi kwa sababu tu tuko tunaishi under pressure, tunashindwa kupokea ule msaada ambao Roho Mtakatifu anatuletea. Tunaishi under pressure, jamani, hivi ulimwengu umeenda hivi, ni hivi, ngoja nikimbie. Unang'ang'ania kufanya biashara, nani alikwambia ni mfanya biashara? Nani aliyekwambia unalia na hiyo biashara? Ndio unatengeneza mkwamo, adui amekupa hiyo makusudi, unahangaika na biashara, lakini kumbe sio jambo lako. Kuna jambo lako ambalo halionekani kama la thamani, lakini ni la thamani, na Bwana anakutoa kwenye hilo hilo. Lakini kwa sababu ulimwengu sasa hivi ni biashara, wewe unatamani tu na mimi nifanye biashara, wewe unatamani tu, lakini si kila mtu ni mfanya biashara. Unaweza ukadharau kufuga kuku na nguruwe, lakini kumbe ndio Bwana ambalo amekupatia. Kuna waza niende nikajumue mzigo Kariakoo, sijui nimepata hela nimtume mtu fulani hivi na hivi, sijui hivi na hivi, unachanganyikiwa na biashara, lakini sio jambo lako. Lakini Bwana amekupa tu neema, wewe ni mwalimu mzuri sana wa watoto. Una uwezo wa kufungua nasari hata hapo nyumbani kwako na watu wakajaa, una hiyo neema. Kuna watu wana mashule makubwa na hawana watu, lakini wewe una uwezo wa kuleta watoto nyumbani kwako na ukawafundisha na wakajaa.
Una uwezo wa kusema mimi napika mandazi na supply, au napika tu karanga na kaanga tu, lakini Bwana amekupa level, unaweza kushangaa unasambaza kwenye supermarket tu. Bwana asifiwe. Bwana amekupa neema, umesoma vizuri, wakati unasubiria baraka yako anakuletea vitu ambavyo sio vya kwako, unajikuta umedumbukia humo na sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mbele za Bwana tumwambie Bwana tunatubu. Bwana aturehemu kwanza. Kama tujaenda kuomba mambo mengine, tumwambie Bwana uturehemu. Bwana Yesu utusamee. Tumekuwa wajinga kwa kipindi kirefu. Tumeishi maisha ya mikwamo ambayo tunadhani ndiyo maisha kwa sababu tumekuta wazazi wetu wakiishi. Na hiyo pia naomba uitafakari sana. Angalia maisha ambayo watu wa huko nyuma ulikotoka na wewe, kuna mabadiliko, kuna maendeleo yoyote? Kuna level fulani mtu anaweza akazidi. Angalia kule kwenu, kuna mtu fulani amefika mahali fulani, au ni pale tu ambako unaweza ukala ukashiba, ukienda mbali sana umenunua KST, uko pale unaishi tu kawaida. Jipime, jipime, jipime level yako, jipime level yako ya uelewa, level yako ya kiroho, jipime, angalia uko sawa, ndio utajua kama umekwama, umedumaa ama uko sawa na Mungu. Na mpango wa Mungu ni sisi tusogee mbele. Mungu ametupa progress jamani. Utoke hapa uende hapa ni kukua, kuzidi kuongezeka. Utukufu hadi utukufu, neema mpaka neema. Sio pale tu. Mtu anakutana naye anakuta uko vile vile, yani vile vile, akikubatisha vibaya tu anakuta umepauka kidogo. Yaani kuna wili ni ngumu sana, unarudi sasa hivi umerudi kwenye mwili wako. Yaani kupendeza kule hakuko kwako. Ile neema ile haipo, adui amekufisha fulani hivi na unadhani ni maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. I request it. Ninakusii kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusii kwa jina la Yesu Kristo. Usifunge kinywa chako, sema neno na usiombe kwa kuzungumza, mtu wa Mungu. Mambo ambayo tunazungumza ni mambo ambayo yamebeba maisha yako. Acha kwenda mbele za Bwana kwa kuongea ongea tu, Bwana Yesu baba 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 baba. Huwezi ukaondoa mauti kwa kuzungumza ambavyo unazungumza kwamba nimesema maneno mawili. Adui ameipanga kwa miaka, wewe unaenda kusema maneno mawili mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana kwa mwambie Bwana, mimi nimetubu, mimi nimekosa, najipima, najitathmini, naangalia kwetu. Sikupaswa kuwa hivi, sikupaswa kuwa hapa. Sikupaswa kuishi hivi mimi, haya si maisha yangu. Adui amekubana mahali, mwambie Bwana, mimi sio huyu. Yesu nisamee kwa sababu nilikaa kizembe. Nisamee kwa sababu niliishi bila kufuata unasema nini. Niliishi bila kujua mpango wako kwenye maisha yangu. Maana anasema ninayajua, asante Roho Mtakatifu. Ninayajua mawazo ninayowazia ninyi. Cha kwanza ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini, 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 tumaini. Yaani kuna kila kitu ambacho I have a hope. Kuna kitu mimi ninacho cha kutumainia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mawazo ambayo Bwana anakuwazia. Anasema nalikutambua, nalikutambua, nalikutambua kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa, nalikujua. Na anasema wewe u wangu. Angalia hayo maisha yanahusiana na Mungu, wewe kuwa wa Mungu. Angalia, jipime. Jipime, watu wanaokuona wanasema wewe una Mungu. Jipime. Una ujasiri wa kumfata mtu mwenye hela na kumwambia kwamba jamani Yesu anaokoa? Ama unaogopa kwa sababu ya ile hali yako unashindwa hata kumwambia mtu jamani Yesu ni mzuri? Unamwambiaje mtu Yesu ni mzuri maisha yako yanasema? Unamwambiaje mtu Yesu anatajirisha, Yesu anainua? Umeinuka mtu wa Mungu. Watu wanaposikia umeokoka wanauona wokovu kwa nje. Tusiongelee tabia leo, tuongelee jinsi tunavyoonekana na jinsi tunavyoendelea. Bwana asifiwe. Unaposikia swala la kupossess, unaposikia swala la kumiliki nyumba, kumiliki gari, wewe unaona ni kitu cha kutisha sana ama unaona ni cha watu wengine? Hichi ni kipimo nakupa. Kama ni kijana ninakupa. Yaani kama wewe ndani yako usikii kumiliki vitu, nakwambia umekamatwa. Umekamatwa mahali na adui. Unaposikia swala kuwa na kitu moja mbili tatu. Kuna watu kwenye Biblia jamani walikuwa wanajua kuwekeza mpaka anasema Mungu nipe hii neema. Tunaona kisima cha Yakobo alikichimba huko kwa ajili ya Bwana, lakini tunakuja kukuta yule mwanamke Msamaria anakutana na Yesu kwenye kisima cha Yakobo. Yaani mtu amevuka mipaka na akawekeza kitu ambacho kimedumu miaka zaidi ya 400. Hiyo ni level kubwa sana. Kwa wakati ule sikuta alikuwa ameona amefanya tu, lakini ni level kubwa sana ya uwekezaji. Wewe unawaza kuwekeza ndani yako. Unapowaza biashara unawaza nifanye biashara. Mimi sisemi ukubwa wa biashara, lakini unawaza biashara ukubwa gani ambayo itaanzia kwenye hapo padogo. Je, unawaza kwamba ngoja nifanye biashara angalau ninapata hela ya kula? Umekwama. Yaani umekamatwa. Kama unafanya biashara ili upate hela ya kula uendeshe maisha, umekwama. Kwa sababu swala la wewe kula, asante Roho Mtakatifu umenikumbusha. Swala la wewe kuishi, swala la wewe kufanya mahitaji yako basic. Neno la Mungu linasema Msijisumbue kwa neno lolote. Nakwambia usiwaze utakula nini, utavaa nini. Maadamu Bwana amekuweka hai, hata kama unapitia kipindi gani kigumu kiasi gani, swala la wewe kuombea chakula ni level ndogo sana ya kiroho, kwa sababu ni uhakika utakula. Utakulaje si kazi yako. Aliyekuweka hai atajua utakula nini. Hebu anza kuwaza vitu kwa ukubwa, mwambie Bwana nibarikie, Bwana nipe vitu moja mbili tatu, nipe niwezeshe nipate fedha fulani, nikategemeze watu fulani, nikategemeze watoto fulani. Kuna mtoto fulani wa jirani ameshindwa kuendelea na shule, Bwana Yesu nipatie fedha kwenye hii biashara ambayo naenda kufanya. Nategemea Bwana Yesu nitakutana na mikataba mikubwa, hata kama ni vitumbua. Mbona Bakhresa anauza bites jamani, anauza kwa ukubwa, anauza kwa bulks, mbona anauza kwa namna kubwa sana? Inawezekana. Hata kama ni kitu kidogo unakiona ni kidogo, Bwana amekupa neema, sijui unafunga miwa saizi, unaweza ukajumua miwa na ukapeleka kwenye viwanda vya sukari. Bwana anaweza akakupa shamba. Yaani natamani uwaze kwa ukubwa, naanza hapa. Ndaanza saizi, Bwana amenipa neema, nina uwezo wa kukusanya miwa na kuwa natengeneza juisi ya miwa. Lakini baadaye unasema na mimi ndaanza kununua, mtaji ukiongezeka, ndakununua nanunua miwa mingi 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 mingi, naenda nasambaza kwenye watu wanaotengeneza juisi. Ndauzia kwa bei ndogo tu ili na mimi nipate faida. Baadaye unawaza kwa nini nisinunue shamba Morogoro mimi? Kwa nini sinunue shamba hata eka 50? Yaani uwaze kwa ukubwa kwamba nitatoka hapa nitaenda hapa nitaenda hapa nitaenda hapa. Lakini usiwaze tu pale juisi ya miwa inanipa tu 70,000 kwa siku. Yaani I have my friend nikaambia wewe, hebu usitutanie. Ni kweli nakupa 70,000 kwa siku na ni kweli ni nyingi. Lakini usiseme mimi angalau nina hela ya kula. Yaani angalau ukosi. Hatuishi hivyo my dear. Hatuishi hivyo mtu wa Mungu. Angalau ukosi kahela, angalau yani nikipiga hesabu kwa hiyo kwa siku naweza nikala vizuri. Sawa utakula, lakini tunategemea tunapokutana na wewe unatuambia habari za biashara yako, mbona saa hizi nafanya hivi inanilipa, kwa hiyo hata nikienda nao vizuri nategemea nitafanya moja mbili. Yaani tuambie muendelezo wa ile biashara, sio ya wewe kula, kupata hela ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu twende mbele za Bwana kwa toba. Twende mbele za Bwana kwa toba, usinyamaze kimya. Mwambie Bwana nimekosa, mwambie Bwana nimekosa. Kweli Mungu nimeona kwamba sikuwa sawa. Mwambie Bwana, ni kumbe ni kweli sikuwa sawa. Kumbe Bwana kuna vitu ulinitarajia niwe afu siko hivyo. Kumbe kuna vitu Bwana alikuwa anategemea kubariki ili umtumikie, lakini kwa sababu ya kichaa cha maisha umepata kichaa cha maisha kiasi kwamba unashindwa kutafuta hata fedha. Unashindwa kuwaza kama kuna kazi ya Mungu unatakiwa utegemeze mahali fulani. Kwa sababu adui amekupa kwa uchache kukutengenezea ubinafsi na kuona hiki ni cha kwangu. Mungu asifiwe sana. Rama saikandarabosi kirimosakata. Rikarabandarabosika kirimosaika. Korimandarabosi katakarabosi karabo. Kuriamasaikandarabosika takarabosika. Rapasakatakarabo. Korimandarabosi kirimosaika. Rapasakatakarabandarabossika. Rikaramasakatakarabo. Rimamamasikindiribosaika. Rori masikarabosikirimosaika. Koriamandarabosikitikiриbosaika. Nalibariki jina lako Bwana ama Bwana. Tunalibariki jina lako Mungu mwaminifu. Tunakubariki kwa sababu ya uaminifu wako. Sante kwa upendo ambao Bwana Yesu umeruhusu tuuone. Sante kwa uaminifu ambao Bwana umeruhusu tuuone. Sante kwa ukuu ambao Bwana umeruhusu tuuone. Tunakubariki Bwana. Tunalibariki jina lako. Tunakubariki mwaminifu. Tunakubariki kwa uaminifu wako. Tunakuja mbele zako Bwana. Wewe ndiwe Mungu wetu. Wewe ndiwe Mungu wetu. Tunasi rehema zako Bwana. Tunasi rehema zako Mungu mwaminifu. Tunasi rehema zako mtakatifu wa haki. Wewe ndiwe Bwana. Wewe ndiwe mwaminifu. Wewe ndiwe mwaminifu. Tunalibariki jina lako Bwana wa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Mfalme. Tunasi rehema Bwana. Tunasi rehema Bwana. Utusamee Mfalme. Samee watoto wako Bwana, tumeenda kinyume na wewe Bwana, tumefanya mambo chini ya kiwango Bwana, tumefanya mambo chini ya kiwango. Kwa jina la Yesu Bwana, tunasi rehema zako, tunasi rehema zako Mfalme, tunasi rehema zako kwa jina la Yesu Kristo. Uturehemu Mungu wetu, uturehemu Bwana mabwana, utusaidie tena na tena, utuamini tena kwa awamu hii nyingine. Tunasi rehema zako Bwana, tunasi rehema zako Bwana, yale ambayo Bwana ulitarajia, zile nafasi ambazo Bwana ulituwekea, zile nafasi ambazo ulitupa, zile biashara kubwa ambazo Bwana ulitupa, ule uwezo ambao uliwekeza ndani yetu, ambao tumekaa tuka relax.
Na adui akaja akadiverge, tukashindwa kupata kile ambacho Bwana umekikusudia. Tuna si rehema Bwana. Bwana utusamehe, Bwana uturehemu, Bwana ututakase kwa jina la Yesu Kristo. Tutakase Bwana, tufanye tufae tena, tufanye tufae tena. Utuamini tena Mungu mwema, utuamini tena Mungu mwaminifu, utuamini tena jemedari wa vita, utuamini tena, utupe huo uwezo tena, utupe ile nguvu tena, utuwezeshe Bwana mabwana, utuwezeshe Mungu mwenye nguvu, yale makusudio ambayo ulikuwa nayo juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu. Tunakusihi mfalme wa amani, tunakusihi Mungu mwaminifu, tunakusihi jemedari, utuamini tena Mungu mwaminifu, utuamini tena jemedari wa vita, utuamini tena Mungu mwenye enzi, utuamini tena Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, utusaidie Bwana, utusaidie Bwana, uturehemu mfalme, uturehemu Mungu wetu, tusamee Bwana, tusamee mfalme, samehe baba huyu, samehe mama huyu, samehe kijana huyu. Tuamini tena Bwana, utuamini tena Bwana, utupe tena yale makubwa ambayo ulikuwa umetuandalia sisi, ambao mioyo yetu umekuelekea, yale ambayo umeandalia wakupendao. Bwana tunakusihi utuamini tena mfalme, hata kama tuliondoka kwenye reli ambao tungeweza kupokea hayo ambayo umeyakusudia. Tuna si rehema zako, tuna si rehema zako. Uturehemu Mungu mwema, uturehemu jemedari, uturehemu Mungu mwaminifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuwe na wewe Bwana wa mabwana, tuwe na wewe Mungu mwaminifu, tuwe na wewe jemedari. Tukubali tena, tukubali tena, utupe tena, ili Bwana tukarejeshe, uturejeshe yote yale ambayo adui ametuibia, ile miaka ambayo adui ametuibia, akatuchelewesha, akachelewesha ndoa zetu, akachelewesha baraka zetu, akachelewesha mali zetu, akachelewesha kuinuliwa kwetu, akachelewesha watoto wetu. Bwana tunakusihi Mungu wa urejesho, Bwana uturejeshe, Bwana uturejeshe. Tunasi rehema zako Bwana, turejeshe vile vipindi tena kwa rehema zako na kweli. Bwana tusifarakane na wewe, Bwana tusifarakane na wewe, tuwe na wewe Bwana, tuwe na wewe Mungu, tuwe na wewe Bwana. Tumetambua kumbe kuna wakati uangamivu wetu ulikuwepo kwa sababu tulikosa maarifa. Kumbe kuna nyakati tulishindwa kwa sababu tulikosa maarifa. Bwana tulikosa kuwaza sawasawa, tunashindwa kujifanyia tathmini. Kuna nyakati tumeshindwa kujitathmini na kuelewa kusudi lako, tumeshindwa kujipigia mahesabu sawasawa kwa sababu tuna adui ameweka tupishane na kusudi lako, ama kwa sababu tuna matarajio ya kidunia hii kwamba ni lazima tupite huku na huku kama wengine wanavyofanya. Kumbe Bwana ulituandalia njia zetu, kumbe Bwana uliandaa mapito yetu, kumbe Bwana ulikusudia, lakini Mungu kaendelea kuwa mwaminifu. Tunazidi kukusihi e Bwana, usitusamee, utusamee, usikumbuke tena, usikumbuke Bwana, usikumbuke uovu wetu, usiukumbuke Bwana. Usituhesabie haki Bwana, usituhesabie makosa kwa jina la Yesu Kristo. Utuhesabie haki na tufae kwa jina la Yesu Kristo. Usituhesabu na ukosaji, usituhesabu chochote Mungu mtakatifu. Tunakusihi Bwana Mungu mtakatifu, utufanye kuwa wa haki kwako, utufanye tufae tena, utufanye tuendelee tena, utufanye tuweze tena, utufanye tuishi tena, utufanye tupokee tena. Bwana uturehemu, safisha, usikumbuke. Na popote pale ambako majina yetu yaliandikwa kupitia babu zetu, kupitia mabibi zetu, kupitia koo zetu, tunafika huko kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta haya maagano, tunafuta ile mikataba ambayo ilisema kwamba tutaishi kwa namna fulani tu. Tuna si rehema yako Bwana, na damu yako ipite ikasafishe. Safisha kwenye hizo madhabahu, futa majina yetu yasionekane tena, tusiwepo kwenye hizo orodha, tusiwepo kwenye huo mtiririko wa watu ambao watakwama, wa watu ambao wataishi maisha fulani tu yaliyoandaliwa, ya watu ambao watakwama, ya watu ambao watachelewa, baraka zao zitachelewa, kwamba atakapofika umri fulani ndipo wapate. Bwana Yesu, tunaenda kinyume nazo. Tunataka kuishi katika namna za kimungu, Kinyume nazo, tukisi damu yako ya thamani ipite kusafisha, kutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Yale makosa waliofanya wazee wetu tunatubia, ile mikataba ambayo waliingia wazee wetu tunatubia, tunatubia hiyo mikataba, tunatubia hizo kanuni za kichawi, tunatubia hizo chale, tunatubia hayo manuizo, tunatubia zile kafara. Tunatubu kwako Bwana, tunatubu kwako Bwana, tunataka kuwa huru na wewe, tunataka kuwa huru na wewe. Ututenge nazo vile vikao vya kipepo, vile vikao vya kichawi usiku, vya chini ya miti Bwana, ambavyo viliandika majina yetu na kusema kwamba tutaishi aina fulani tu ya maisha. Tunaenda kinyume, tunaenda kinyume, tunaenda kinyume na kila mikakati ambayo imesimama kwenye anga, yule mkuu wa anga, yale mapepo, yale majini ambayo yamekaa na kuzuia kutuwekea mipaka tusipokee baraka za Bwana. Ule mlango ambao tumefungua yote yakatokea, Bwana tunautubia. Bwana utusamehe, Bwana uturehemu, Bwana uturehemu. Mungu wetu utusaidie, Mungu wetu utuwezeshe, tukapokee kwako Bwana, tukapokee kwako Bwana, tukastahili heshima, tukastahili baraka, tukastahili kuinuliwa. Uturehemu Bwana, uturejeshe kwako tena, tukae kwenye laini ambayo Bwana ulikusudia tangu kuumbwa kwetu, au zile laini ambazo Bwana ulizikusudia kabla ya kuumbwa kwetu. Tuweke kwenye hizo laini tena, tuweke kwenye hizo laini tena, tuweke kwenye hiyo chain tena, zile mtiririko ambao Bwana ulikusudia. Tunarejea kwenye hizo line tena, tunarejea kwenye hizo line tena. Tutakuwepo hapo, tutapokea kutoka kwako, tutapokea kutoka kwako baraka zetu Bwana ambazo zinatokana na wewe. Yale yote ambayo umeandikia wakupendao Bwana Yesu yakawe nasi, Bwana Yesu yakawe nasi, Bwana Yesu tukayapate, Bwana Yesu tukayapokee, Bwana Yesu tukainuliwe kwayo, Bwana Yesu tukainuliwe kwayo, Bwana Yesu tukapokee kwayo, Bwana Yesu ukatupe, Yesu mwema ukatupe, Yesu mwema ukatupatie, tusikwame tena Bwana, tusikwame. Ile uwezo wa kusogea mbele zako tena, uwezo wa kupokea tena, Bwana Yesu ukaturejeshe, Bwana Yesu ukaturejeshe, maana wewe Mungu usamehe na kusahau, maana Mungu umesema sitayakumbuka tena. Bwana Yesu wewe ni mwaminifu Bwana, utakumbuka uovu wetu wote, utakumbuka makosa yetu yote, utatuamini tena Mungu wetu, utatuamini tena Bwana mwaminifu, utaacha tuangamie tena, utaacha tukwame, utaacha tubaki tena pale pale, lakini utaacha adui atumeze, utaacha adui atupigishe back time tena, au utaacha adui atutoe kwenye lile kusudi lako, kwa sababu ya baraka zile ambazo tunazihesabu kama ni baraka, lakini si mpango wako Bwana. Utaturudisha, tutakaa kwenye mpango wako, tutakaa kwenye yale ambayo Mungu umekusudia, tutakaa kwenye yale ambayo Mungu unataka tuwe nayo, tutakaa kwenye yale ambayo Mungu unataka tumiliki, tutakaa kwenye yale ambayo Bwana unataka tuwe nayo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako, wewe ni mwema. Ninakuinua Mungu mtakatifu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uzidi kuwa wewe Bwana, uzidi kuwa wewe mwaminifu, uzidi kuwa wewe jemedari, maana umestahili, umestahili Mungu wetu. Tunakushangilia Bwana kwa nafasi ambayo unazidi kutupatia, kwa namna ambavyo unazidi kutuamini. Uendelea kutuamini Bwana, utuamini tena na tena, utuamini tena na tena, utuamini kwa awamu nyingine tena, utuamini tena kwa mambo makubwa makubwa, utuamini tena kwa zile baraka kubwa kubwa, utuamini tena kwa yale mambo ambayo umekusudia kwetu, kwamba mawazo yako ni hakika, kwamba Mungu wewe hukosei, kwamba wewe Mungu unafanya kilicho sahihi. Ninakubariki Bwana, maana Mungu wewe ni mwaminifu. Ninakubariki Bwana, maana Mungu wewe ni mtakatifu. Utafanya kuzidi akili zetu, utafanya kuzidi mawazo yetu, utatuwezesha tena, utafungua macho yetu Bwana ama Bwana, utafungua macho yetu kwa msamaha huu Bwana, utatuwezesha kwa msamaha huu tena, utatukaribisha kwako, utatupa neema hii tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako Bwana, ninalibariki jina lako kwa ajili ya mtoto wako wa kike na wa kiume kutoka kokote kule. Sante kwa rehema zako mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wewe umestahili, wewe utafanya kuliko tunavyowaza, utafanya kuzidi ambavyo tumeomba, maana wewe ni mwaminifu na uaminifu wako ni mkuu sana. Ninalibariki jina lako Bwana, ninalibariki jina lako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunamshukuru Mungu na Bwana Yesu ni mwaminifu. Mungu anasikia maombi yale ambayo sisi tunayawaza. Mungu wetu ni mwaminifu, anasikia. Lakini Roho Mtakatifu pia anasisitiza, huenda umekuwa na vitu vingi, huenda umekuwa na mambo mengi na unatamani kupata hivi vitu in a full package. Huenda umepitia huku, lakini si kwamba ulikubali na kukiri kwamba Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huenda hukuwahi kuongozwa sala ya toba, ama uliwahi kuwa kwa Bwana lakini ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba sala hii ya toba. Tutaenda kuomba sala hii ya toba. Utarudia maneno ambayo tutayasema na maisha yako yatabadilika completely baada ya hii sala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosa Bwana, nimekukosa kwa ufahamu wangu, nimekukosa kwa matendo yangu, nimekukosa kwa mwenendo wangu. Ninakuja mbele zako Bwana. Sema tena, ninakuja mbele zako Bwana, unirehemu. Ninaomba Bwana unisamehe. Ninaomba Bwana unitakase. Futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa niwe wa kwako Bwana. Tangu sasa nimeokoka. Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde tena, shetani asinishinde tena. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, ili Bwana utakaporudi nikulaki mawinguni na kisha ni urithi uzima wa milele, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Sante kwa neema ambayo umekusudia Bwana. Sante kwa neema ya wokovu ambayo umeachilia ndani ya maisha yake. Bwana Yesu, ninakusihi endelea kuwa pamoja naye. Zidi kumuimarisha, mwezeshe kukua vyema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, ule utumishi ambao umeweka ndani yake ukakue kwa jina la Yesu Kristo. Lile kusudi ambalo unalojua maisha yake likaonekane, likadhihirike kwa jina la Yesu Kristo. Fungua milango kwake ya mafanikio ya kiroho kwanza na ya kimwili na kiafya na kila kitu, akafanikiwe Bwana. Wote ambao watakaomuona wakaseme hakika amekuwa ni heri. Wote ambao watakutana naye baada ya kukiri wewe wakaseme kwamba mtu huyu ni heri. Ninakubariki Bwana, maana ni mwaminifu, nawe utatenda zaidi ambayo tumeyaomba kwa ajili ya mtumishi wako. Naye Mungu utampa watu sahihi ambao watamsaidia kukua na kuendelea sasa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kwenu nyie ambao mmekiri sala hii ya toba leo, tafadhali unaweza ukanakili hii siku ambayo umekutana na Bwana, lakini usiache kutuambia, tuandikie kwamba mimi nimeokoka leo, ama utuambie nimeokoka kupitia hizo namba ambazo zinaonekana hapo, nasi tutajua ni kwa jinsi gani tunaweza kukufanyia follow up na kukupongeza na kumshukuru Mungu pamoja na wewe kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo usiache kusema, usiache kusema, usiache kusema kwamba nimekutana na Bwana leo. Bwana asifiwe sana, ili tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Mungu awabariki ambao tumeshiriki kwa namna yoyote ile ambayo Mungu ametuwezesha kushiriki, na Mungu atatupa tena, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza, na tutaendelea na siku zingine zote zilizoko mbele yetu, tutaendelea kufanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namba zetu za sadaka ni 075 0767 288467. Hii namba ya Vodacom, narudia tena 0767 288467, na kuna akaunti ya benki, unaweza ukaenda kwenye description ukamtolea hapo Bwana. Na Mungu awakumbuke wote ambao wakuwa wakiendelea kufanya kazi ya Bwana kupitia matoleo. Mungu awabariki sana. Niwatakie siku njema, niwatakie baraka za Bwana. Bwana atupe kufanikiwa sana. Bwana atupe kufanikiwa. Tukutane tena siku ya kesho. Yes, na kama ungependa kujiunga tena group la Whatsap, tafadhali wasiliana na sisi kupitia hiyo namba, nasi tutakuunga kwenye group ama itakupa link.